Mimi kwa jina naitwa Beda Alfred Katani, mwenyekiti wa CCM mkoa wetu wa Katavi na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Ndugu mwandishi wa habari, niseme kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, kwanza fedha hii kuhusu mikopo trilioni 70, nafikiri bila kusahau kwa kumbukumbu zangu mimi ni kwamba hii mkopo ni kuanzia awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka awamu ya tano. Lakini yeye pesa, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, pesa niliyoiona kwa mara ya kwanza katika mkopo ni trilioni 1 bilioni 300 ambazo ndio mkopo wake wa kwanza. Sasa kama kutakuwa na maneno kwamba amezidisha mikopo, asikope nchi hii kwa mapato ya ndani, sidhani kama kila mtu atafikia kwenye malengo, kwa sababu kama SGR kila mtu anahitaji. Sisi wenyewe mkoa wa Katavi kutoka SGR kutoka Tabora Karema tunahitaji ishe mapema tu. Kuna wengine wanatamani Tabora Isaka, Isaka Mwanza, na wenzetu kule Moshi kule Arusha, wote wanatamani wapate SGR. Sasa leo mapato ya ndani wapi na wapi? Kwa kuwa fedha hizi za mikopo, kwa utafiti wangu nimeangalia kabisa kwamba fedha hizi za mikopo zinasimamiwa ipasavyo. Kubwa zaidi sisi rais wetu ni kusimamia anaposukuma hizi pesa, ni kuzisimamia ili zilenge kile kitu alichokusudia. Lakini tukisema kwamba pasiwe na mkopo, mkopo wenyewe nao uona ni kwamba kwa sababu umekuwa wazi sana. Kuna mikopo mingine tumeikopa nchi hii, lakini haikuwa wazi kiasi hiki. Kwa kuwa yeye ameliweka wazi sana trilioni 1.3 hii ameiweka kwenye uwazi na matumizi yake. Labda huenda hiyo tu ndio watu wameelewa kwamba kuna mikopo, lakini mikopo tuliyokopa huko nyuma trilioni zidi ya trilioni 70 ni mikopo ambayo mingine ilikuwa inatangazwa, ingine haitangazwi. Sasa mimi kwa niaba ya Chama chetu cha Mapinduzi mkoa wetu wa Katavi, ushauri wangu ni kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ili tupate maendeleo ya kasi kubwa. Sisi bado tuna mahitaji sana na hizo pesa za mkopo. Tuna mahitaji sana hasa mkoa wetu wa Katavi, kwa sababu lengo kubwa tunajenga bandari kule Karema, lakini uchumi utategemeana na reli. Mizigo yote kutoka Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam kwenda DRC Congo, kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Kwa hiyo unaona kabisa uchumi huu utakuwa kiasi gani. Kwa hiyo robo nzima ya uchumi wa DRC tutauchota, lakini tukiogopa kukopa, mkopo sio umeanza leo kwenye trilioni 1.3. Mkopo imeanza muda mrefu na tumefanikiwa, ndio maana tumejenga nchi yetu. Kwanza tunakopesheka sababu hii barabara tumeunganisha mkoa kwa mkoa. Nukisha unganisha bajeti tulikuwa tunaitumia muda mrefu kushevu zile barabara za vumbi, ile bajeti ya kila mwaka kilomita zote hizo za mlami. Kwa hiyo zilikuwa zinapunguza sana bajeti yetu ya nchi, lakini kwa sasa tumeunganisha mikoa. Leo ukitoka Katavi utakwenda mpaka Mwanza lami tupu, na kwenda mpaka Dar es Salaam lami tupu, unakuja unazunguka Mbeya wapi mpaka Sumbawanga. Kipande kimebaki ni kilomita 70 kutoka 71 kutoka Kibaoni Sitalike hapa. Nyingine ni kilomita chache zimefika kutoka Vikonge kwenda Mishamo, kwenda Uvinza pale. Kwa hiyo mimi niombe ndugu zangu viongozi wenzetu, nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa kanuni, taratibu na katiba ya nchi yetu.
Leo hii tukisema tuchukue fedha ya ndani ndiyo iwezeshe nchi yetu kujenga uchumi, ni kweli nakubaliana, lakini tutachukua miaka mingi sana bila kuondoka tulipo. Leo rais wetu mfano akikopa pesa za kutoka Tabora mpaka Kalema, muda wa miaka 7 tu, uchumi huu tutakwenda kuchota Zaire, ni muda mfupi pesa itarudi. Na uzuri amefafanua rais wetu kwamba jamani, hivi tukikopa mikopo yenyewe ni ya bei nafuu, alafu inachukua muda mrefu, miaka 20. Sasa leo hii tukikopa leo kutoka Tabora, pesa ya kutoka Tabora kujenga SGR mpaka Kalema, tutajenga kwa miaka 6. Sisi itakuwa imebaki miaka 14. 14 hiyo itakuwa ni kurejesha hela, kwa sababu uchumi tayari tutakuwa tumeshauchota nchi nyingine. Kwa hiyo mimi ni wasii wa Tanzania, ni wasii viongozi wenzetu, tuwe na mtizamo mmoja. Kazi kubwa ninachoshauri mimi hapa ni kuisimamia fedha. Unapopata chance, fursa ya kukopa fedha ile, tushirikiane kwa kuisimamia. Hapo ndio tutaona matunda ya mikopo na tutaona faida ya nchi yetu, lakini tukitegemea huku hakuna kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu hilo kwamba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anakwenda vizuri sana, tumuunge mkono, tumalizie miradi ya awamu ya 5, tuende miradi ya awamu ya 6. Kwa hiyo tusukume haya maendeleo. Nafikiri ametoa ufafanuzi Busisi Kigongo, miradi yote inasukumwa inakwenda, umeme. Leo hii mafanikio tulionayo pembezoni huku magharibi huku mkoa wetu wa Katavi ni mafanikio makubwa sana. Mimi ni wasii ndugu zangu wa Tanzania, viongozi wenzangu, kwamba tumuunge mkono na tumuunge mkono ili tusukume maendeleo kwa kasi kubwa sana yanayoendelea kwa sasa. Asante kabisa.